SAMWELY ONDITTI ni mwekundu na mweupe. Simba tayari imekamilisha usajili wa kiungo zao la Azam Academy miaka 21 kutokea Geita Gold, Samuel Jackson Onditi. Msimu huu Onditi amecheza mechi 19, ametoa assist moja katika dakika 1645. Katika kikosi cha Geita Gold, ukitaja jina la Onditi basi unataja jina la nahodha mwenye akili kubwa. Narudia tena, Onditi ni moja kati ya wachezaji wenye akili kubwa nchini. Swali, akili za Onditi zipo kwenye nini? Usajili huu kwa Simba ni usajili wa aina gani? Upi ni ubora na udhaifu wa Onditi? Relax SoccerData, tupo hapa kwa ajili ya uchambuzi. Nikupongeze wewe uliamua kuwa sehemu ya familia hii ya mpira. Nikupongeze wewe uliyekwisha subscribe na kubofya alama ya kengele. Ni imani yangu kuwa chaneli hii inakupa ufundi wa kisoka. Lakini pia niwashukuru sana wadhamini wangu Pellegrino Sanitarium Clinic. Hawa ndio wanaonipa nguvu ya kuendelea kukuletea uchambuzi wa kiufundi. Pellegrino Sanitarium Clinic ni mabingwa wa kutibu magonjwa sugu kwa kutumia dawa asilia. Kama unasumbuliwa na matatizo ya uzazi, shinikizo la damu, kisukari na magonjwa yote sugu, basi suluhisho lako ni Pellegrino Sanitarium Clinic. Gharama za matibabu yao ni ndogo, huku matibabu yenyewe yakiwa ni ya uhakika. Pellegrino anatoa huduma Tanzania nzima na hata nje ya Tanzania. Cha kufanya, wasiliana nao leo kwa namba hizi hapa chini. Hakika utanishukuru baadaye. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Katika kuhakikisha tunaendelea kujali afya za Watanzania, Pellegrino Investment Sanitarium Clinic tumekuletea dawa za asili zilizofanyiwa utafiti na zenye uhakika wa kutibu magonjwa mbalimbali kwa 100%. Tunazo dawa zenye uwezo wa kutibu magonjwa ya kawaida na magonjwa yaliyoshindikana kama vile matatizo ya uzazi kwa akina baba na akina mama. Tunatibu meno bila kung'oa, vidonda vya tumbo, PID, mvurugiko wa homoni, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, uvimbe katika kizazi. Pia tunazo dawa za kuunga mifupa bila POP. Tunatibu matatizo ya ngiri, allergy, pressure, matatizo ya kupooza, tezi dume na pia tunazo dawa maalum za kuongeza kinga kwa wale wenye HIV. Unaweza kutembelea katika vituo vyetu vilivyopo maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunapatikana Kayuni, barabara ya kuelekea Goba kwenye jengo la Mkomba Park. Kwa Songea mjini tunapatikana eneo la Mkuzo Stendi na Arusha tunapatikana Mianzini kwenye jengo la Molel lenye benki ya Finca karibu na kituo cha mafuta cha Lake Oil chumba namba 205 ghorofa ya pili. Kwa walio nje ya Tanzania tuna huduma ya kutuma dawa katika nchi zote Afrika Mashariki.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747805550 na 0658551955.
Nyote mnakaribishwa.
Onditi uwanjani ni nani? SAMWELY ONDITTI ni kiungo wa dimba la chini anayeweza kucheza pia kama kiungo wa kati. Katika kikosi cha Geita Gold, juu ya Onditi hucheza Geoffrey Julius ambaye naye ni fundi kweli kweli. Onditi ni moja kati ya wachezaji wanaosifika sana kwa kujiamini wanapokuwa na mpira. Confidence kubwa inampa mamlaka ya kiufundi, mamlaka ambayo humfanya kulitawala eneo husika. Umbo lake linamfanya kunyumburika kirahisi kwa kufanya turns za kulia na kushoto. Utamu wa Onditi ni acheze kwenye timu inayoutaka mpira muda wote, inayotawala maeneo yote ya uwanja na yenye falsafa ya umiliki wa mpira. Onditi ni mchezaji wa kutaka high game intensity. Hii ni kwa muda wote. Ni mchezaji anayetaka timu yake muda wote ipambane bila kuchoka. Huyu ni kama Mukoko Tonombe au Saido Ntibazonkiza kwenye hamasa anapokuwa uwanjani. Katika eneo la holding analocheza, akisogezwa juu kidogo tu, Onditi anaweza kucheza kama lapoza, kwa maana ya kiungo anayepoza mpira ili kuruhusu wachezaji wengine kuingia katika maeneo muhimu, na lengo la hii ni kutengeneza shambulizi la hatari. Udhaifu wa Onditi. Aina ya mchezaji kama Onditi, mchezaji anayetaka ubora muda wote, ni rahisi sana kutolewa kwenye reli ya kihisia. Hapa namaanisha ni rahisi sana kumpanikisha, na matokeo yake ni kutoa lugha zisizostahiki ambazo zinaweza kuzaa onyo la kadi nyekundu au njano. Maana yake ukitaka kuua makali ya Onditi, cha kwanza Ni kumharibu kihisia. Hiyo ndiyo njia pekee ya kumharibu kisaikolojia na performance kwa ujumla wake. Kwa mfano, kwenye mechi dhidi ya Simba alipata kadi nyekundu ambayo ni matokeo ya hiki ninachokisema. Onditi anashindwa kuzicontrol hisia zake. Udhaifu wa pili ni wa matokeo ya kujiamini kupitiliza. Ni kweli kama mchezaji bora lazima ajiamini anapokuwa na mpira, lakini muda mwingine kujiamini kupitiliza matokeo yake huwa ni hasi, hasa katika eneo la kiuchezaji kama la Onditi. Kucheza dimba la chini maana yake ni kuwa karibu zaidi na lango lako. Ikitokea umeporwa mpira au umefanya maamuzi yasiyo sahihi ukiwa kwenye presha kubwa, basi ni rahisi zaidi kuadhibiwa. Onditi ana hii changamoto, maana yake ili kuendana naye vizuri, basi kiungo mwenza lazima awe makini zaidi, kwa maana mpira ukiwa ukanda wao, basi ahakikishe anakuwa karibu naye ili kuwa wa kwanza kuzuia kadhia yoyote inayoweza kujitokeza. Je, usajili wa Onditi una maana gani kiufundi? Kama umechunguza vizuri kwenye usajili huu utabaini kuwa Simba msimu huu haijasajili tu mchezaji na uchezaji wake, bali inasajili mchezaji na hulka au intelijensia yake. Huyo Onditi anakuja Simba akiwa kama kiongozi. Uwepo wake uwanjani una faida ya kuzalisha nishati ya mapambano muda wote kwa wachezaji wengine na timu nzima. Hii inamaanisha Simba mpya ni ile inayopambana muda wote, ni Simba yenye wachezaji wa kazi kwa dakika zote 90. Ukiona timu inamsajili Lameck Lawi kisha Onditi, jua kabisa imesajili mbwa mwitu wenye kiu na nguvu ya kupambana muda wote. Simba imeamua kusajili wachezaji wa afya timu, wachezaji watakaopambana kwa ajili ya mafanikio ya timu. Onditi ni mmoja wao. Elewa kitu kimoja muhimu hapa. Onditi kiuchezaji ni mchezaji wa daraja la kati, sio wa daraja la juu kiasi cha kutishia kwenye soko la usajili nchini. Onditi sio mchezaji wa kushtua anapokuwa uwanjani, lakini kwa kutazama hulka yake na intelijensia ya kiuchezaji aliyonayo, Onditi ni usajili wa kimkakati. Siri hapa ni moja tu. Simba inaandaa timu ya kufika fainali ya mashindano ya kimataifa, kwa sababu sometimes kiwango chako pekee hakitoshi kukufikisha fainali. Kufika fainali ni muunganiko wa mambo mengi ikiwemo uwezo wa timu kupambana mwanzo mwisho hadi kufikia malengo. Ujio wa Onditi ni chachu tosha ya mapambano. Huyu ni Mukoko Tonombe, huyu ni Saido Ntibazonkiza, huyu ni Bakari Nondo Supo Mwamnyeto, huyu ni James Kotei, huyu ni Mohamed Shabalala na huyu ni Shomari Kapombe. Huyu ni yeyote anayepambana akiwa uwanjani. Je, Onditi atachukua nafasi ya nani? Kiuchezaji ni ngumu sana kukuhakikishia kama Onditi anaweza kuwa mbadala wa yeyote aliyopo pale Simba katika dimba la chini. Kitu pekee naweza kukuhakikishia ni matumizi ya kimkakati. Onditi anaweza kuwa mchezaji muhimu kimatumizi ndani ya dakika 90 kwa msaada mkubwa wa hulka yake. Uwepo wake uwanjani ni zaidi ya kuwa na kapteni. Huyu ni game intensifier. Yeye kazi yake ni kuhakikisha muda wote timu nzima inakuwa na moto ule ule. Kwangu mimi usajili wa Onditi ni wa kimkakati zaidi. Niambie wewe, kwako usajili huu ni wa aina gani? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.